Mtazamaji wa Swahili Times, karibu sana kwenye SK Smart Knowledge.
Smart knowledge.
Jina langu ni Doreen, niko na Noreen na leo tumekuandalia namna bora ya kusamehe. Kama wewe ni mgumu kidogo wa kusamehe, kwa kusikiliza hizi tips zitakusaidia uweze kusamehe vizuri kabisa.
Kabisa. Namba moja, je, uko tayari kufanya hivyo? Wataalamu wanasema kwamba sio vibaya ukijipatia muda. Kama unajihisi kwamba siko tayari kufanya hivi, siko tayari kumsamehe huyu mtu, nafanyaje? Nilikuwa nijilazimishe? Hapana, usijilazimishe, jipe muda mpaka pale ambapo utaona sasa niko tayari kufanya hili jambo.
Kabisa. Na baada ya kujipa muda sasa, unaweza kufikiria. Fikiria, jikumbushe umuhimu wa huyo mtu katika maisha yako. Fikiria yale yote mazuri ambayo amekufanyia. Hayo yatakusaidia wewe kuweza kumsamehe kiurahisi kabisa.
Namba tatu, songa mbele. Sasa ukishamsamehe, hakikisha kwamba unasonga mbele na sio kujikumbushia kumbushia yale mambo ambayo yamefanya mkagombana au ule ugomvi wenu. Unajua mtu mwingine akishamsamehe mtu basi ndo basi hatulii, akita na mtu basi ndo kumsimulia, oh, mtu fulani amefanya hivi, nimemsamehe tu lakini bado no.
Alifanyia kitu fulani.
Hakikisha kwamba unamsamehe, unasonga mbele. Hii itakuwa nzuri kwako, lakini pia kwa yule mtu ambaye umemsamehe pia.
Yep. Namba 4, tunashauriwa kuweka mipaka, si ndio? Tayari umeshamsamehe mtu huyo, lakini ni vizuri zaidi ukaweka mipaka. Mfano, ulikuwa umezoea kumwambia siri zako mtu huyo, lakini baadaye akaja akakusaliti, akaenda akazisema huko kwa watu na nini, mkagombana.
Akakusaliti.
Kwa hiyo utaendelea kumwambia siri zako hata kama umeshamsamehe?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo utaacha sasa, utakuwa umeweka mipaka kwamba mimi siri zangu fulani hizi hizi siwezi kumwambia, ila hizi za kawaida hizi za rejareja hizi basi nitamwambia, si ndio?
Yes, kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba inawezekana labda yeye amekosana na mtu kwa sababu labda alikuwa anazoea kwenda kwake kula, mwisho wa siku akaenda kumsema kwamba anakula kwake, ikawa wamegombana. Sasa akishamsamehe ni ataendelea kwenda kwake kula ama ataweka au ataacha kabisa kwenda kufanya hivyo?
Atakwenda kwake kula, lakini hawezi kwenda kila siku kama alivyokuwa akifanya mwanzo. Wewe uko unaenda kila siku kila siku, kakutangaza huko kwamba mtu fulani bwana anakula kwangu tu. Sasa utaendelea tena kila siku kwenda hata kama umemsamehe? Hapana, utaenda mara chache sana kwake kula, sio kila siku.
Yeah, hiyo ni Smart Knowledge. Mimi ni Noreen, niko na Doreen na nina imani kwamba utakuwa umetoka na kitu kupitia kipindi hiki cha leo. Na hatuna la ziada. Kama umependa unaweza ukaenda ukalike, itakuwa vizuri zaidi. Lakini pia kushare na watu wengine waweze kuona. Usisahau pia kusubscribe kupitia Swahili Times. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri.